Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba katika usajili wa Tanzania bara katika ligi ya NBC inaelezwa kwamba mchezaji Feisal Salum ni kwamba ndi mchezaji ambaye kwa namna moja ama nyingine ndio usajili ambao Simba wanataka wafanye. Nikukumbushe tu ni kwamba kuna sajili ambazo zilifanywa pale katika klabu ya Simba ambapo walimsajili Debora Fernandes, Ahoua na wengine kibao ambao ni wachezaji wa kigeni ambapo waliona walikosa mchezaji ambaye anaweza akaitumikia klabu ya Simba. Sasa nikueleze ni kwamba kiasi ambacho anatakiwa yani Simba wamsajili Feisal ni kiasi kikubwa mno, kitu ambacho kinafanya usajili huu unaonekana kulegalega. Lakini kwa uongozi wa Simba wameelezwa kwamba inabidi watoe kiasi hicho cha pesa ili kuweza kumsajili Feisal Salum. Sasa kilichotokea ni kwamba Feisal ni kwamba muda wowote Simba watatoa kiasi cha pesa ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonekana kinahitajika na Azam, lakini pia inaonekana anataka kuja kufunguka mengi, kwa sababu ukiangalia alikuwa na mapenzi makubwa sana katika klabu ya Yanga na tunaona aliweza kufanya mambo makubwa na klabu ya Yanga, lakini pia bila kusahau lile goli alilowafunga Simba kule Kigoma katika fainali za kombe la shirikisho. Sasa tunaona alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anajitoa sana katika klabu ya Yanga. Sasa Simba wanataka mchezaji ambaye anajihadi katika kuitumikia timu au kuipambania timu. Sasa inaelezwa pale katika uongozi wa Azam ana furaha na kwa namna moja ama nyingine anataka kuondoka katika klabu ya Azam, na inaonekana kabisa kwamba hajisikii vizuri akiwa katika klabu ya Azam kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye anatamani kuviona lakini vinashindwa kutokea. Kwa hiyo yeye anachokitaka kwenda kubadilisha mazingira na kwenda katika klabu kubwa kama Simba. Unajua ukicheza katika klabu mbili Simba na Yanga inakufanya uwe katika soko na katika wachezaji ambao wanauzwa katika timu kubwa barani Afrika, uweze kuisahau timu ya Simba ambapo tunaona kuna wachezaji wengi ambao wameweza kutoka katika klabu ya Simba na kwenda kucheza katika klabu nyingine kubwa barani Ulaya. Sasa kwa upande wa Feisal inaonekana kabisa kwamba anataka kujitangaza kimataifa kwa sababu inabidi aangalie ni wapi ambako anaweza kufanya vizuri. Ukiangalia Simba katika rekodi yake ndiye anaongoza katika grupu lake la kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambayo kiukweli Feisal akiwepo itakuwa kwake itakuwa ni kama ni faida, kwa sababu itampa motisha ya kuweza kupambana na kwa namna moja ama nyingine anaweza kujipambanua na kuweza kufanya vitu vingine. Sasa kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Simba wanataka kupata saini ya Feisal na Feisal mwenyewe anaonekana kabisa kwamba anataka kuondoka katika klabu ya Azam. Dondosha mwana kisha na subscribe.